Lakini nataka nizungumze mambo machache. Kitendo kilichofanyika kuwakamata wale watu nyumbani kwangu, alafu kutumia vyombo vya habari kusema watu 11 walifanya mkusanyiko ni fedhea kwa mbunge. Jamii yetu wanaamini kwa mbunge ndio sehemu pekee ambayo unaweza kwenda kueleza chochote, unaweza kwenda kupata suluhisho la matatizo yako. Katika watu 11, robo tatu ya watu 11 ni ndugu zangu. Na unapozungumzia kwamba walifanya mkusanyiko au kikao, hakuna kikao bila mwenyekiti. Mimi naamini askari wetu wana taaluma. Naweza nikawasihi kwa lugha ya upendo kabisa, taifa letu liwe na amani. Kila mwenye taaluma aheshimu taaluma yake. Polisi wakitimiza wajibu wao kwa kufuata sheria, nchi yetu ni salama. Wakikubali kutumika, watachangia kuligawa taifa hili. Chadema sio majambazi. Chadema ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine. Wito wangu kwa watawala ni vizuri wanapokuwa wanafanya maamuzi, wasifanye maamuzi kwa ubaguzi. Kiburi cha utawala mwisho wake ni mauti. Taifa ni letu sote, tuilinde nchi hii. Najua maumivu ya demokrasia. Waliopigwa na manyele hawakupigwa kwa sababu wanavuta bangi. Nchi hii inawavuta bangi wengi sana. Tunapoteza vijana wetu kwa madawa ya kulevya. Hii nguvu iliyotumika nyumbani kwangu kukamata ndugu zangu kuwaumiza, ingetumika kukamata vibaka na watu wanaoteka watu, yawezekana taifa letu lingepona. Tungewapata ndugu zetu wengi ambao wamepotea mpaka leo. Niwatake jeshi la polisi. Mimi Aida ni mbunge. Spika Tulia Ackson ni mbunge, japokuwa ni spika, lakini alianza kuwa mbunge. Tusionekane wapinzani kama hatustahili kuishi kwenye taifa hili, ni kama tunapewa favor hivi. Kwa sababu haya yaliyotokea leo, kizazi chetu kinachokuwa kinaangalia kwamba nchi hii ina ubaguzi. Hatutaki kupanda mbegu ya namna hiyo. Ushauri wangu, vyombo vyote vya dola vitende haki. Wapinzani kama wanaona hatustahili kuishi kwenye hili taifa, wafute vyama vyote, baki chama kimoja, Chama cha Mapinduzi.